Baada ya kuachia EP yake ya kwanza tangu kutambulishwa kwenye record label ya Next Level Music, My Voice EP yenye nyimbo 5 ikiwa na bonus track pia moja. Ni moja kati ya EP ambazo sasa hivi zinafanya vizuri sana kwenye Boomplay, inaongoza kwa kusikilizwa huko. EP hii hapa ndiyo ambayo imefanya Macvoice akatambulishwa Next Level na Rayvanny leo kupitia interview ya kwanza akiwa na msanii wake kwenye The Switch ya Wasafi FM ameweza kuzungumza kuhusiana na mchongo huu hapa, na tunafahamu Macvoice alikuwa akitajwa kuwa ni msanii ambaye alikuwa akisimamiwa na Chege hapo awali kabla ya kusainiwa Next Level na Rayvanny. So watu wakataka kufahamu je, kuna chochote ambacho walizungumza Rayvanny na Chege kabla ya kumchukua Macvoice na kumsign Next Level Music. Rayvanny amelitolea hilo ufafanuzi kupitia exclusive interview iliyofanyika leo kupitia The Switch ya Wasafi FM, ambapo yeye mwenyewe anasema alimuomba ruhusa Chege kabla ya kumchukua Macvoice. So Rayvanny amejibu maswali yote ya mashabiki walikuwa wakijiuliza kwamba je, Macvoice alipata ruhusa kutoka kwa mtu ambaye alikuwa akimsimamia hapo awali. Hapa si mwingine anazungumzwa Chege. Rayvanny anasema alimuomba ruhusa Chege kabla ya kumchukua Macvoice na kumsign Next Level Music. So kwa wale ambao walikuwa wakijiuliza je, Rayvanny alipata ruhusa yoyote kutoka kwa Chege, ni kweli alifanya hivyo. Dondosha comment yako kwenye hiki ambacho amekifanya Rayvanny. Asante kwa DSTV wanakuambia zigo kama lote.
Basi nilinde madhaifu yangu, unisitiri, maana sijui utakukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa pokea zangu salamu, bado sijui nitapona lini. Umevunja moyo wangu, wendo ulikuwa ile siku nafungasha mabegi, ulidondosha picha yako mtoto. Basi nilinde madhaifu yangu, unisitiri, maana sijui utakukuamini. Kasuku ndege wangu, leo umekuwa pokea zangu salamu, bado sijui nitapona lini. Umevunja moyo wangu, wendo ulikuwa ile siku nafungasha mabegi, ulidondosha picha yako mtoto.